Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu aizina almushahidina alkirami assidi wasada fi kulli anhai alalam wa fi baladna alhabibatu alsharifatu jamhuriyatu Tanzania almuttahida wa aizina almushahidina alkiram fi qaratna alhabiba alqaratu alsamrau alqaratu alifriqiya. Awalan urahibu bikum fi hadhihi alhalaqatu aljadida wa huwa alhalaqatu aldiplomasiyatu alalamiya. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kutoka katika chaneli yetu hii ya Dr. Shaarawy TV. Awalan, napenda kutumia fursa hii kwa wote ambao mliopo katika pande za dunia, lakini pia wale ambao mliopo katika bara letu hili pendwa la Afrika, lakini pia wale ambao mpo katika kisiwa hiki cha amani, kisiwa cha amani ndani ya bara la Afrika, ndani ya nchi yetu pendwa, nchi yetu takatifu, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chetu hichi kipya cha masuala mbalimbali ya kidiplomasia, leo tutaangazia yale ambayo yanayojiri na yameshika hatamu katika ulimwengu huu. Lakini kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kuwasalimu kwa maamrisho na mafundisho mema ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia kwa wale ambao sio Waislamu tumsifu Bwana Yesu Kristo, na kwa wale ambao ni Mayahudi tunasema shalom. Ndugu zangu, kama ilivyo ada yetu, bado tunaendelea kuzungumzia yale ambayo yanayojiri katika ulimwengu leo hii au katika dunia yetu kwa sasa, na hasa tukiangazia ulimwengu wa Mashariki ya Kati, lakini pia yale ambayo yaliyotokea kuhusu nchi ya Venezuela, lakini pia kufuatia tangazo maalum lililotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump hii leo kwamba raia wote wa Marekani waliopo ndani ya nchi ya Venezuela basi waweze kuondoka. Lakini pia kuna nini kule katika visiwa vya Greenland ambavyo Marekani amepata kutoa tamko la kutaka aidha kuinunua Greenland kutoka katika mikono ya Denmark, lakini pia aidha kuwalipa wana Greenland thamani ya kila mmoja dola milioni 200 ili waweze kuunga mkono jitihada za Marekani kukichukua kisiwa hiko. Kwa nini Marekani aingilie na kutaka kukichukua kisiwa hiki? Nyuma ya mgongo au nyuma ya pazia kuna nini? Lakini je, Marekani anajiondoa katika ushirika au anawageuka washirika wake wa NATO kwa kutaka kuvamia kisiwa hiki na kukichukua kimabavu? Nini tamko la Denmark, lakini pia nini tamko la Umoja wa nchi za NATO akiwemo Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani, ukizingatia kwamba Marekani ni mshirika wake mkubwa? Nini msimamo wao? Na je, jitihada zao za kuingiza majeshi katika kukihami na kukilinda kisiwa hiki kisije kikavamiwa au dhidi ya uvamizi wa Marekani kitafua dafu? Haya ndiyo ambayo leo tutakuja kuangazia, na hasa katika pia kule Mashariki ya Kati juu ya maandamano ambayo yanayoendelea katika nchi ya Irani. Nini kilichopo, siri iliyopo nyuma ya maandamano haya ni nini? Ndugu zangu, uvamizi wa Maduro, kwanza kabisa ni lazima tufahamu kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo Marekani anavamia, aidha kwa kumteka mtu, aidha kwa kuvamia kijeshi, aidha kwa kuondoa kundi lolote au kulipiga taifa lolote. Ni lazima atakuwa amepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wahusika waliomo ndani ya nchi hiyo. Aidha tunaweza tukasema katika lugha ya kisasa kwamba ni lazima wapatikane wasaliti ndani ya nchi hiyo. Kwanza Marekani huanza kufanya mbinu ya kutanguliza pesa zake. Baada ya kutanguliza pesa, ndiyo yeye unatokea usaliti wa ndani kwa ndani, ndipo yeye anapopata njia ya kuweza kuingia na kutawala, aidha kung'oa utawala uliopo, aidha kumchukua yule ambaye wanayemtaka ndani ya taifa hilo. Sasa ukija ukaangalia katika utawala wa Maduro kwamba ni wazi kwamba kuna mbinu ambazo zimefanyika huko nyuma. Mbinu hizi zimefanywa nyuma ya mgongo juu ya watu wa karibu ambao waliokuwa wanashikilia usalama wa Maduro. Ndiyo maana Marekani kwa kupitia vikosi vyake vya Delta Force akapata nafasi ya kupenya na kuja kumnyakua kama kuku. Na hayo yameendelea kujulikana siku by siku kutokana na utawala mpya ambao ulioingia wa huyu aliyekuwa makamu wa rais kuchukua nchi hiyo na hatimaye kumkamata aliyekuwa mkuu wa vikosi vya usalama na ulinzi wa rais katika nchi ya Venezuela, ambaye mpaka sasa amekamatwa na tayari kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka kama hayo ambayo yeye moja kwa moja inaonekana kwamba ni mhusika mkuu wa aliyekuwa analinda vikosi vya usalama au aliyekuwa anatoa maamrisho ya vikosi vya usalama vilivyokuwa vikimlinda rais wa Venezuela Maduro. Ukizingatia kwamba kabla ya tukio hili la Delta Force kuvamia nchi ya Venezuela na kumkamata rais wa nchi hiyo, hapo nyuma ikumbuke kwamba moja kati ya nchi zilizokuwa bega kwa bega kutoa msaada wa kijeshi na vifaa vya ulinzi juu ya uvamizi wa aina yoyote, na hasa tangu lilipoanza kudhihiri tishio la Marekani kuivamia nchi hii, Mrusi alitoa vifaa vya ulinzi, lakini pia Mchina na yeye alisaidia kutoa vifaa vya ulinzi. Hii maana yake ni kwamba Mchina pamoja na Mrusi hawa walikuwa wana ushirikiano mkubwa sana na rais aliyekuwepo madarakani au juu ya utawala wa Rais Maduro ambaye alikuwa anatawala Venezuela. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba baada ya Mrusi kuwa ameingiza vifaa vyake kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi hiyo, lakini pia kwa ajili ya kumlinda mshirika wake rais wa Venezuela Bwana Maduro, yule mkuu wa usalama ambaye vikosi vyote vya usalama ndani ya nchi ya Venezuela viko chini yake aliamrisha kwamba vifaa hivyo visiwashwe. Lakini pia alikuwa ni mhusika mkuu wa kuwatoa baadhi ya askari kutoka katika ikulu ambayo, katika nyumba ambayo iliyokuwa inamlinda aliyokuwa analala, ambao ni makazi maalumu ya rais wa nchi hiyo Venezuela Bwana Maduro, aliwaamrisha kwamba waondoke katika maeneo hayo. Lakini mwisho wa siku ndipo ambapo lilipotekelezeka zoezi la kuja kumkamata Maduro kupitia vikosi vya jeshi, vikosi maalumu vya jeshi la Marekani vya Delta Force. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini tukio hili ambalo limefanyika katika nchi ya Venezuela la kumkamata rais huyu Bwana Maduro, je, ni tukio la kwanza ambalo limefanywa na Marekani? Ni tukio la kwanza ambalo limefanywa na vikosi maalumu vya Marekani vya Delta Force? Jibu linakuja hapana, sio tukio la kwanza. Ikumbuke kwamba tukio kama hili limekwisha fanyika nchini Irani mwaka 1953. Tukio mfano wa hili lilifanyika katika nchi ya Irani mwaka wa 1953 ambaye aliyokuwa rais wa nchi hiyo aliuawa. Lakini pia Guantanamo, Guatemala mwaka 1954 pia lilifanyika tukio kama hili. Lakini pia Cuba mwaka 1961 lilitaka kufanyika tukio kama hili la kumuua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Fidel Castro, lakini japokuwa jaribio la mauaji haya lilishindikana. Lakini pia South Vietnam, kusini mwa Vietnam mwaka wa 1963 na penyewe liliwahi kufanyika tukio kama hilo la kumuua rais wa nchi hiyo. Lakini sio hivyo, Brazil mwaka 1964, yani wakati wa Tanzania wanachukua uhuru, na kule linafanyika tukio kama hilo ambapo rais wa nchi hiyo wa Brazil aliweza kuuawa. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia Dom Republic Dom Republic mwaka 1965 na kwenyewe pia lilitokea tukio kama hilo. Lakini pia Chile mwaka 1970 mpaka mwaka 1973 na kwenyewe pia liliwahi kutokea tukio kama hilo katika nchi ya Chile. Lakini pia Argentina mwaka 1976 na kwenyewe pia lilitokea tukio kama hilo. Lakini pia Afghanistani mwaka 1979 mpaka mwaka 1989 pia Marekani iliwahi kufanya tukio kama hilo. Lakini pia Grenada mwaka wa 1000 katika nchi ya Grenada mwaka 1983 pia lilifanyika tukio kama hilo. Lakini pia kuna nchi ya Panama na kwenyewe mwaka 1989 lilifanyika tukio kama hilo. Afghanistani kwa mara nyingine 2001 na penyewe lilifanyika tukio kama hilo ambalo pia lilikuwa ni baada ya tukio la Septemba 11 la ambalo lililofanyika wakati baada ya shambulio la kigaidi la Septemba 11, Marekani akaenda kuishambulia Afghanistan kwamba ni moja kati ya nchi ambazo zinafuga magaidi akiwemo Osama bin Laden, lakini pia akiwemo Mullah Omar Mullah. Lakini pia Venezuela mwaka wa 2002 liliwahi kufanyika tukio kama hilo ambalo aliyekuwa rais wa nchi hiyo alikoswa koswa tu yani chupuchupu auawe, chupuchupu auawe, na tayari alikuwa amekwisha tekwa na makomando mpaka kuingizwa katika meli ya Kimarekani, ambapo makomando wa nchi hiyo wakawahi kushtuka mapema na wakaenda kumgomboa. Lakini pia Iraqi mwaka 2003 lilifanyika zoezi kama hilo kwa ajili ya kumwondoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Saddam Hussein. Lakini pia Haiti na penyewe liliwahi kufanyika jaribio kama hilo mwaka wa 2004. Lakini pia Libya 2011 walimuondoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo bwana Muammar Gaddafi. Lakini pia Syria na kwenyewe liliwahi kufanyika jaribio kama hilo mwaka 2012 la kutaka kumuondoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Basharul Assad. Lakini pia Venezuela mwaka wa 2026 ndio wamefanikiwa kuja kumuondoa na kumnyakua na kumteka nyara rais wa nchi hiyo. Kwa nini haya yote yanafanyika? Yanafanyika haya yote ni kwa sababu Marekani ni mmoja kati ya nchi ambazo zinaamini kwa wakati huu ndiyo superpower in the world. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni baada ya kuzinduka kwamba tayari ile superpower in the world imeanza kuondoka katika ulimwengu wa sasa. Superpower in the world inakwenda kugawanyika katika mataifa makubwa, hasa taifa la Urusi pamoja na Uchina. Mataifa haya ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa hayatazamiwi kwamba yatakuwa katika hali ilivyo sasa, kwamba watakuwa juu kiuchumi, watakuwa juu kiteknolojia, watakuwa juu katika nguvu za kijeshi. Kwa hiyo Marekani anakuja kushtuka tayari hawa wamekwisha mshinda katika masuala ya kiuchumi, wamekwisha mwacha katika masuala ya teknolojia, wamekwisha mwacha katika masuala ya elimu. Anakuja kuona ala, kumbe tayari nimekwisha pita. Sasa namna ya kuweza kumiliki tena na kurejea katika nafasi yake ya awali, ndipo unapoona kwamba anakuja kuanzisha uvamizi wa baadhi ya maeneo kama ambavyo alivyofanya huko nyuma, kwamba kuhakikisha kwamba haya maeneo yote yanayomzunguka yanakuwa chini yake. Ndiyo maana sasa katika dhamira yake pia inamhusisha kuvamia eneo la Greenland. Kisiwa hiki cha Greenland kiko chini ya Denmark, ambayo Denmark ni moja kati ya nchi za Ulaya zinazounda umoja wa nchi za NATO. NATO inaeleweka kwamba mshirika wake mkubwa ni Marekani, lakini tazama ubabe na ubepari ambao anaofanya Marekani kwa sasa kupitia rais wake Donald Trump ni kwamba aidha watuuzie, wakubali kutuuzia kisiwa hiko kiwe chini yetu, na wasipokubali kutuuzia kisiwa hicho, maana yake wachague uvamizi wa kijeshi. Silaha ndiyo itakayotoa maamuzi yatakayomwezesha kwamba Marekani aweze kukitawalia kisiwa hicho. Lakini je, siri iliyopo ni nini? Kwamba siri iliyopo nyuma ya mgongo, kisiwa hiki kiko Katikati baina ya Urusi lakini pia baina ya nchi za Ulaya. Ni kiunganishi kati ya Urusi na Marekani. Sorry. Ni kiunganishi kati ya Urusi na Marekani, lakini pia ni kiunganishi kati ya Urusi na nchi za bara la Ulaya. Sasa ili kuweza kuziwia uadui ambao unaweza kupitia katika kisiwa hiki, ni lazima tuhakikishe kwamba tunakiweka kisiwa hiki under control, chini ya utawala wa kijeshi wa Marekani, jambo ambalo sasa aliyekuwa rais ambaye ni rais mpaka sasa, mpaka ni rais wa Denmark kama sikosei, au waziri mkuu, ametoa tamko la wazi kwamba maamuzi ya utawala juu ya utawala wa kisiwa hiki hayawezi kuamuliwa Marekani bila Denmark. Hivyo ametoa ombi la kuomba msaada katika nchi za Umoja wa Ulaya ambao mpaka sasa wameanza kulichanga jeshi la kuweza kwenda kuingia katika ardhi katika kisiwa cha Greenland kwa ajili ya kukilinda kisiwa hicho kunako uvamizi wa Marekani. Sasa kilichopo katika kisiwa hiki ni nini? Kama ambavyo ilivyokuwa siri kubwa ya uvamizi wa Marekani katika nchi ya Venezuela na kumchukua rais ambaye ameonekana kuwa ni kikwazo kikubwa cha kuziwia maslahi ya mafuta yaliyopo katika nchi ya Venezuela, hazina kubwa ya mafuta iliyopo katika nchi ya Venezuela, ndivyo ambavyo anavyotaka kwenda kukitawala kisiwa hiki cha Greenland ambacho kina hazina kubwa ya madini yanayohitajika katika teknolojia ya Marekani ambayo hayajawahi kuchimbwa wala kuchukuliwa na taifa lolote lile. Kwa hiyo yeye pamoja na kwamba kuna strategy ya masuala ya kijeshi na usalama, lakini pia kuna madini ambayo yanayopatikana katika kisiwa hiki, kama ambavyo katika nchi ya Venezuela kuna hazina kubwa ya mafuta ambayo haipo katika nchi yoyote ndani ya dunia hii, ikuzingatia kwamba soko la madini, soko la biashara ya mafuta ambayo iliyopo katika nchi za Mashariki ya Kati, Marekani pamoja na kuchukua kwake, maana yake ni kwamba yeye pia amekuwa ni mzabuni mkubwa wa usambazaji wa mafuta katika nchi za bara la Ulaya. Kwa hiyo anatumia mbinu yake hii pamoja na kujilinda yeye kiusalama, lakini pia kuchota rasilimali ya mafuta yaliyopo ndani ya nchi ya Venezuela ili yaende kwake. Yakishaenda kwake yeye ayachakate na kuyaweka katika kiwango bora ili aweze kufanya biashara zake katika nchi za Ulaya ambako tayari amekwisha chukua pesa au tenda la kusambaza mafuta hayo. Lakini ndugu zangu, hii ni mikakati ya Mayahudi. Ni lazima tukubaliane na tujue, lakini pia sanjari na kujuzana, ni lazima pia tuzijulishe serikali zetu pale ambapo yawezekana wakajisahau, wasije kujisahau. Hii ni mikakati ya muda mrefu iliyopangwa na Mayahudi kuhakikisha kwamba wanamiliki rasilimali ikiwemo madini pamoja na mafuta katika mawanda yote ulimwenguni. Ndio maana sasa mashirika makubwa yote duniani yanayohusika na masuala ya uchimbaji wa migodi wa dhahabu, almasi na migodi yote ya madini duniani, mashirika haya ni mashirika ya Kiyahudi ambayo sasa hawa Mayahudi kama wafanyabiashara ndio wanaotengeneza makampuni makubwa nchini Marekani. Kwa hiyo ajenda hii ya Donald Trump kuyafanya haya sio tu kwa sababu ya usalama wake, hapana. Yeye asili yake ni Myahudi, kwa hiyo anatumia nafasi aliyonayo kutekeleza ajenda za Mayahudi duniani kama sehemu ya kufanikisha malengo yao ya kukamata migodi yote ya madini pamoja na mafuta duniani ili tu kwa ajili ya kuinua uchumi wao, ambao huo uchumi wao utakapoinuka itakuwa ni sababu ya kuweza kurejea katika ile super power in the world, ambayo sasa super power hiyo imekwenda kugawanwa na Wachina, lakini pia imekwenda kugawanwa na Mrusi. Sasa angalizo ni nini? Angalizo ni kwamba haya yanayoendelea leo katika nchi hizo Sio maana yake kwamba hayatofika huku kwetu, bali huku kwetu yamekwisha fika, kwa sababu wao wanategemea teknolojia yao ambayo wamekuwa wakiizalisha siku baada ya siku kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya kijeshi, kwa maana ya nguvu za kijeshi, kwa ajili ya kutengeneza teknolojia zingine zinazohusikana na masuala ya anga, kwa ajili ya kutengeneza teknolojia ambazo zinahusikana na masuala ya usafiri, kwa ajili ya kutengeneza teknolojia ambazo zinazohusikana na masuala ya mawasiliano. Maana yake wamekuwa teknolojia hizo haziwezi kufikia malengo yake katika ubora wa kiwango, ni lazima watategemea madini kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo katika nchi za bara la Afrika. Hivyo basi tunaingiaje Afrika? Kuna mkakati maalumu ambao umekwisha kuandaliwa kwa miaka mingi kwa ajili ya kuja kuzitawala hizi nchi za mfano nchi za Afrika Mashariki na Kati, Kongo pamoja na Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Somalia, Uganda na Sudani pamoja na nchi zingine kama vile Ethiopia. Sasa utaona kwamba katika mikakati yao, moja kati ya ajenda ambazo wameweza kufanikiwa ni pamoja na Mwisraeli kutambua rasmi kwamba Somaliland ni moja kati ya mataifa ndani ya Mashariki ya Kati. Hii inatoa taswira gani? Hii inatoa taswira kwamba Somaliland itatumika kama sehemu ya lango kuu litakalomfanya huyu Mwisraeli au Myahudi aweze kuingia kupenetrate hapa ili kuweza kufanikisha juu ya utawala wake ndani ya nchi za Mashariki ya Kati. Lakini Somaliland iko wapi? Somaliland pia kwa upande mmoja inapakana na Afrika, lakini pia kwa upande mmoja inapakana na Mashariki ya Kati kusini, kama so kaskazini mwa nchi ya Yaman, ambako kule pia pamezuka machafuko makubwa sana. Lakini wakati huo huo kuna maandamano makubwa yanaendelea katika nchi ya Iran. Maandamano haya yanatokana na nini? Ni kwamba kwa mujibu wa kanuni za nchi ya Irani si kosa kufanya maandamano, lakini maandamano hayo yawe ndani ya misingi ya sheria na ndani ya misingi ya kanuni bila kuwa na shinikizo lolote kutoka nje. Lakini maandamano haya pamoja na kwamba yaliweza kufanyika ndani ya masiku haya yaliyopita, yamekuwa yanachukua taswira nyingine kuonyesha kwamba waandamanaji wamekuwa wakibeba silaha, jambo ambalo sasa limeifanya serikali ya Irani kutoa tamko rasmi kwa maana ya kufungulia vikosi maalumu vya usalama kuweza kuingia na kuzima maandamano haya kijeshi, kwa sababu wale waandamanaji wameonyesha dhamira mbaya kwamba kuna kitu au kuna watu tayari wamekwisha jipenyeza. Na hii inatokana na nini? Pia inatokana na matamshi ambayo yaliyokuwa yanatamkwa na rais wa Marekani Donald Trump juu ya utawala wa Irani kwamba yanayoonyesha kwamba tayari kuna watu ndani ya Iran ambao wanashirikiana bega kwa bega na intelijensia ya Israel ambayo ni Mossad. Hivyo kuanzia haya masiku tayari pamekuwa kuna rabsha ya vyombo vya usalama vya Irani kuanza kuyazima maandamano hayo na kuwakamata wahusika. Mpaka sasa tunavyoongea tayari zaidi ya wahusika 200 tayari wamekwisha kamata, huku inazungumzwa kwamba kuna watu zaidi ya 2000 wamekwisha fariki kutokana na matumizi ya nguvu za kijeshi. Lakini hivi ni vyombo vya habari ni vya kimagharibi ambavyo vinajaribu kuchochea kuonekana kwamba mzozo huu ni mkubwa na yanatokea mauaji ya aina mbalimbali. Ndugu zangu, ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao unatafuta nani atakayekuwa superpower in the world. Ulimwengu tulionao unatafuta ni nani atakayekuwa mmiliki wa rasilimali ya dunia. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao unatafuta nani atakayemiliki sauti ya juu katika upande wa teknolojia, katika upande wa taaluma, lakini katika upande wa zana za kivita. Lakini inabakia pale pale kwamba mmiliki pekee na superpower pekee ni yule ambaye atakayefanikiwa kumiliki silaha ya nyuklia. Kama hautoweza kumiliki silaha ya nyuklia, maana yake utaendelea kuwa ni mtumwa.
Ndiyo maana leo sasa huwezi ukasikia Pakistan kuna fujo, huwezi ukasikia Urusi kwenyewe ndani kuna fujo, huwezi ukasikia India kuna fujo, huwezi ukasikia Uingereza kuna fujo, huwezi ukasikia Ufaransa kuna fujo, huwezi ukasikia Marekani kuna fujo. Maana yake hawa wote wanamiliki silaha ya nyuklia. Katika sura ya namna hiyo, ili Irani aweze kufanikiwa na yeye kuwa superpower in the world, ni maana yake ni lazima amiliki silaha ya nyuklia. Na leo ni mimi shakhsia mwenyewe nimefurahi kuona tangazo maalumu ya serikali ya Irani chini ya kiongozi wake Ayatollah Khamenei ametangaza rasmi kwamba tuna uwezo wa kutengeneza silaha ya nyuklia ndani ya masaa 24 kwa sababu tayari ile uranium ambayo waliokuwa wanaitengeneza na kuichakata kwa muda mrefu kuelekea katika silaha za nyuklia tayari iko tayari. Tayari imekwisha fikia katika kiwango bora. Maana yake katika lugha nyingine, anatuma salamu katika nchi za magharibi ambazo walizotaka kumvamia au wanaojiandaa kumvamia kwa kuongozwa na Marekani kwamba tayari anamiliki silaha ya nyuklia. Anapokuambia nina uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia kwa muda wa masaa 24, tafsiri yake kifalsafa, maana yake huyu tayari ameshakuwa mkubwa na ana uwezo, anamiliki tayari silaha ya nyuklia. Sasa anatuma salamu kwamba yuko tayari kwa vita ya aina yoyote, iwe ni vita ya drones, iwe ni vita ya makombora ya masafa marefu, lakini pia iwe ni vita ya nyuklia, kwamba yeye atakuwa yuko tayari kupambana na vita hivyo, lakini vile vile atakuwa yuko tayari kupambana na kupiga vituo vyote ambazo ni basic, vituo vyote vya kijeshi vya Marekani ambavyo viko Mashariki ya Kati kama vile Qatar, kama vile Israel, kama vile Jordan na nchi zingine Oman pamoja na Yemen ambavyo vilivyopo kwenye basic yoyote. Tayari Mwirani amekwisha thibitishia dunia kwamba ana uwezo wa kusambaratisha kambi hizo. Maana yake ni kwamba kwa uchokozi wa aina yoyote ambao watakaochokozwa, basi yeye yuko tayari kujibu mashambulizi hayo. Ndugu zangu, atakayekuwa na mkono wa juu na nguvu ni yule atakayemiliki teknolojia, ni yule atakayemiliki nguvu ya kijeshi ikiwemo nyuklia. Hawa ndio superpower in the world. Kwa hiyo na sisi wakati huo tunajitathmini, twende katika tuelemee wapi, tulalie wapi. Ni kweli tunahitaji maslahi mapana kutoka katika nchi hizo, kwa sababu wao tayari wamekwisha tupita, lakini wakati huo huo tunahitaji busara ya hali ya juu kujua wapi tunapotakiwa kwenda. Tuna vijana gani au tunaitaka Tanzania ya kesho iweje? Tuna vijana gani ambao tunawaandaa kwa ajili ya kuhamisha teknolojia hii ambayo katika lugha nyingine ukosefu wa teknolojia hiyo, ukosefu wa taaluma hizo ndizo zimepelekea sisi leo